Bwana, tumeshuhudia sajili nyingi sana zikifanyika kwenye dirisha kubwa hili la usajili, na kubwa zaidi ni kwamba baadhi ya wapenda soka, mashabiki wamekuwa wakizifuatilia Simba na Yanga kwenye sajili ambazo zimeendelea kufanyika. Lakini leo nataka nije kitofauti kidogo, nataka tuzungumzie usajili wa klabu ya Azam FC kutoka pale Chamazi. Moja kati ya usajili ambao hauzungumzwi sana, lakini ni moja kati ya sajili ambayo msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hakika tutaona makubwa sana ndani ya klabu ya Azam kutokana na aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Sasa hebu nianze kukutajia baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa na vilabu ambavyo wametoka, lakini pia tumtazame ubora wa mchezaji huyo. Bwana, klabu ya Azam mpaka sasa imesajili nyota 8 kwenye kikosi chao. Sasa moja kati ya nyota ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Azam bwana ni pamoja na beki Edward Manyama ambaye yeye amerejea ndani ya klabu ya Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja, akivunja mkataba na klabu yake ya Singida Black Stars. Bwana huyu Edward Manyama ni moja kati ya mafubeki wa pembeni ambao walicheza pia ndani ya klabu ya Azam, lakini walitoka na wakaenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Miongoni mwa malisho hayo ni Singida Black Stars. Sasa Edward Manyama tunafahamu ubora wake, licha kuwa si mchezaji ambaye anatajwa kama mchezaji bora zaidi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na ubora na hawajawahi pengine kushusha ama kiwango chake hakijawahi kushuka kiasi cha kuzungumzwa kwamba pengine ameisha, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na ule mwendelezo wa kiwango bora. Kwa hiyo Edward Manyama ni moja kati ya mchezaji ambaye amerudi ndani ya klabu ya Azam FC. Sadio Kanouté, moja kati ya viungo katili na alipelekea kuitwa jina la Putin. Wakati akicheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni moja kati ya viungo ambao walikuwa wanazungumzwa sana sana, na ni moja kati ya viungo ambao walikuwa wanaisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye eneo la katikati. Na hata wakati anaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si kwamba aliondoka kwa sababu kiwango chake kimeshuka, aliondoka pengine kutafuta changamoto nyingine ama kuendeleza pale ambapo ameishia, na tuliona alitimkia zake ndani ya klabu ya JS Kabylie ya kule nchini Algeria akiwa na kocha Benchikha. Kwa hiyo Sadio Kanouté bwana amerejea chini na kwa mara nyingine anakwenda kuitumikia ardhi ya Tanzania, lakini akiwa na kikosi cha klabu ya Azam FC. Kwa Sadio Kanouté ni moja kati ya sajili ambayo naitazama kama sajili bora sana ndani ya klabu ya Azam. Mshambuliaji Jephte Kitambala Bola mwenye umri wa miaka 26 bwana, yeye pia amesajiliwa ndani ya klabu ya Azam akitokea ndani ya klabu ya AC Maniema kwa mkataba wa mwaka mmoja. Bana, mshambuliaji huyu Jephte Kitambala Bola ni moja kati ya washambuliaji kinara ndani ya klabu ya AC Maniema. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambayo pia naitazama kama sajili ambayo pengine huenda tukaona makubwa sana ndani ya klabu ya Azam kwenye ile idara ya ushambuliaji. Ifahamike kwamba klabu ya Azam imekuwa na changamoto kwenye ile idara ya ushambuliaji, na toka kipindi cha mshambuliaji raia wa Ivory Coast ni Kipre Tchetche bana, toka kipindi hicho Azam FC hawajawahi kupata mshambuliaji mwenye kalba ya Kipre Tchetche. Kwa hiyo amekuwa akistruggle sana kumpata mshambuliaji ambaye pengine anaweza akawasaidia. Tuliona kwa Prince Dube, lakini moja kati ya changamoto ya Prince Dube ndani ya klabu ya Azam yalikuwa ni majeraha, na moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linawafirisha sana klabu ya Azam kwenye ile idara ya ushambuliaji. Sasa kusajiliwa kwa Jephte Kitambala Bola ni moja kati ya sajili ambayo inazungumzwa kwamba huenda ikarejesha yale makali ya Kipre Tchetche ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambayo pia naitazama kama sajili bora zaidi ndani ya klabu ya Azam. Himid Mao Mkami mara baada ya kuitumikia klabu ya Azam kwa muda mrefu na baadaye kutimkia zake Misri, bana amerejea tena ndani ya klabu ya Azam. Ni moja kati ya viungo wakabaji bora na ni moja kati ya viungo ambao uwezo wao haujawahi kushuka hata mara moja. Licha ya umri kwenda, lakini klabu ya Azam wameona ni vyema kumrejesha na aweze kuisaidia timu hiyo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya sajili ambayo kwenye eneo la katikati naiona Azam FC ikienda kufanya makubwa sana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara maarufu kama NBC msimu ujao.
Aishi Salum Manula amerejea na ni moja kati ya magolikipa ambao walipandisha Azam kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na baada ya hapo akatimkia zake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kutokupata nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Salum Manula ameamua kurejea ndani ya klabu ya Azam. Hatuzungumzi kwamba Aishi Salum Manula amerejea ndani ya klabu ya Azam mara baada ya pengine ya kiwango chake kushuka, ni kwa sababu ya kutokupata nafasi mbele ya Musa Pimpin Kamara. Sasa ubora wa Aishi Salum Manula wote tunafahamu, na ndio maana pia amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye michuano ya Chani. Kwa hiyo kurejea kwenye kikosi cha Azam kunaendelea kuimarisha ile idara ya kuzuia ama ile idara ya nyuma kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Aishi Salum Manula pia na utazama kama usajili ambao huenda ukawa ni usajili bora sana ndani ya klabu ya Azam. Bwana, mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Azam ni Pape Doudou Diallo. Huyu ikumbukwe ni mfungaji bora wa ligi ya Senegali. Kwa hiyo ule moto ambao pengine ameuacha ndani ya ligi ya Senegal anaurejesha ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni moja kati ya sajili ambayo haizungumzwi, lakini ni moja kati ya sajili ambayo naiona kama sajili bora sana ndani ya klabu ya Azam. Ukiachana na kuwa mfungaji bora wa ligi ya Senegali, lakini pia unaweza kuona aina ya wachezaji ambao wanatoka ndani ya ardhi ya Senegali namna ambavyo wamekuwa na viwango bora zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao pia nautazama kama usajili bora zaidi. Muhsin Malima, huyu ni mchezaji kiungo mshambuliaji ambaye ametokea ndani ya klabu ya ZFC kutoka pale Misri, na ni moja kati ya viungo washambuliaji bora wenye kasi ambao wanaweza kuchezea mpira. Kwa hiyo pia klabu ya Azam FC wameendelea kufanya makubwa sana kwenye sajili, na ni moja kati ya sajili ambayo pia haizungumzi, lakini kwangu mimi naona ni moja kati ya sajili ambayo huenda tukashuhudia makubwa sana ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lameck Lawi, mchezaji wa kwanza kabisa kusajiliwa ndani ya klabu ya Azam FC akitokana na klabu ya Coastal Union. Tumeona uwezo wake. Wekundu wa Msimbazi Simba walijaribu kumsajili lakini mwisho wa siku ikashindikana, lakini klabu ya Azam FC wameweza. Huenda pia saa tukaenda kushuhudia ubora wa safu ya kuzuia ama ile idara ya nyuma kuendelea kuwa bora zaidi kutokana na ujio wa Lameck Lawi. Lakini good news ni taarifa ambayo pia ipo kwamba Azam FC wamefanikiwa kumbakisha Feisal Salum Feitoto ambaye alikuwa akizungumzwa sana kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini hivi karibuni kuna taarifa ambazo zimeendelea kuzungumzwa. CEO klabu ya Azam, tumeona taarifa nyingi zikichapishwa kuhusiana na kumbakisha Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu ya Azam. Sasa nataka nikupitishe kwenye ile idara ya kati, ile kiungo ya klabu ya Azam ambayo imekuwa na wachezaji wengi sana na pengine huenda ikampa ugumu sana Florent Ibenge kuona nani aanze nani abaki. Lakini wakati huo wakati tunazungumza usajili ndani ya klabu ya Azam, tukumbuke pia wameboresha kwenye ile benchi la ufundi likiongozwa na Florent Ibenge ambaye tunajua ubora wake toka timu ya taifa ya Kongo, lakini pia ubora wake ndani ya klabu ya Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo ni moja pia kati ya sajili ambayo pengine naweza ukaizungumza kwamba ni moja kati ya sajili bora, kwa sababu unapokuwa na benchi la ufundi bora mara nyingi sana mapendekezo ya wachezaji kutoka kwenye benchi hilo wanakuwa bora zaidi. Bana, kwenye ile idara ya kiungo bana, unaweza kusema huu ndio utajiri wa Azam FC kwenye eneo la kiungo. Kuna James Akamiko ambaye yeye alikuwepo, lakini kuna Mutesingwa ambaye yeye pia alikuwepo, lakini kuna Yahaya Zaidi ambaye pia bado yupo, Himid Mao Mkami ingizo jipya, Sospeter Bajana yeye huyu alikuwepo, Sadio Kanouté ingizo jipya, Ever Meza yeye alikuwepo pia, Feisal Salum Feitoto taarifa za kuendelea kubaki zipo na ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwepo. Muhsin Malima ni moja kati ya wachezaji ambao ni ingizo jipya kutoka Misri, lakini Mamadou Samake ni moja pia kati ya wachezaji ambao walikuwepo. Kwa hiyo hii ndio idara ya kiungo ya klabu ya Azam kwenye eneo la kiungo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wameendelea kuwa na wachezaji bora na wachezaji ambao wameingia ni bora zaidi. Kwa hiyo ukijumuisha bora na bora zaidi, maana yake unapata kitu ambacho hakielezeki. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo zimeongeza kitu kwenye eneo la kiungo ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo imebidi ni kusogezea usajili wa klabu ya Azam, alafu mwisho wa siku tuendelee pia kuzungumza na usajili wa Simba na Yanga, kwa sababu unaona mitandaoni huko Ni usajili wa Simba na Yanga, nani ameenda, nani ametoka, lakini klabu ya Azam ni kama haizungumzi zaidi, lakini ni moja kati ya timu ambayo imefanya usajili mkubwa. Tutakuja kuwazungumzia Singida Black Stars ambao pia tumeona taarifa za kumsajili Horso Mwaku, mfungaji bora wa ligi ya Kongo. Ni moja kati ya usajili bora kabisa ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa nao pia tutakuja kuwazungumzia kwa engo nyingine, lakini kwa sasa klabu ya Azam huu ndio usajili na huenda tukaenda kushuhudia makubwa zaidi kwenye msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na huu usajili ambao.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.